Yesu asifiwe, mtazamaji wa Maachilio Online TV. Bado tuko jijini Mbeya na tunamtukuza Mungu wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga kwa sababu kutoka siku ya kwanza tumefika jijini Mbeya mpaka leo tunazidi kuona mkono wake na uweza wake, na hata kile kilichotuleta jijini Mbeya tumekikamilisha katika hali ya ukamilifu na kwa utukufu wa Mungu wetu. Na tunamshukuru Mungu siku ya leo tunaye mgeni, na mgeni huyu tunamshukuru Mungu kwa sababu imekuwa ni kibali cha ajabu kukutana naye, kwa sababu tusiseme ilikuwa ni wazo letu, tuseme ni wazo la Bwana, kwa sababu tulitamani tupate mtu ambaye ataongelea vitu fulani kuhusiana na baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga. Lakini mtangazaji wako Shenya, niko na mtumishi wa Mungu hapa, atajitambulisha yeye anaitwa nani, anatokea wapi, alafu kisha tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Amina. Unaitwa nani mtumishi wa Mungu? Unatokea wapi hapa Mbeya?
Amen. Kwa hapa,
Ndio, unaweza kutazama tu kamera.
asante. Kwa hapa Mbeya natokea Songwe viwandani, na jina langu naitwa Bahati Mwaigaga Yalela Ndenjela.
Amina. Na je, mtumishi wa Mungu, kulingana na jinsi ambavyo Bwana ametuwezesha kufika jijini Mbeya na tukawa na ibada nzuri ya meza ya Bwana siku ya jana, na wewe ulikuwa ni moja kati ya watu walioshiriki ibada ya meza ya Bwana. Tuanze kwanza kwenye ibada ya jana, unajisikiaje au ni nini cha tofauti kimeongezeka kwako?
Kwa kweli ibada ya jana ilinipaisha sana katika uwepo wa Mungu. Nilivyokuwa nikiiona nguvu ya Mungu ikitembea, niliona watu wanavyofunguliwa jana kutokana na meza ya Bwana ambayo ndio damu ya Kristo na mkate wa Bwana ulivyomegwa kwa ajili ya kutenganisha uovu na utakatifu.
Ndio. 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 Ndio.
Niliona watu wamebakiwa na utakatifu kwa jana.
Amen.
Kweli nilijisikia amani, furaha. Kwa kweli sijawahi shuhudia kitendo cha jana kilichofanyika vizuri kwa macho yangu na kwa wengi pia wakaaji wa hapa Mbeya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli tulifurahi kwa siku ya jana.
Amen. Amen. Lakini mtumishi wa Mungu, kwa sababu meza ya Bwana sio jambo linalozoeleka.
Amen.
Katika kusudi letu la kutafuta na kuokoa kilichopotea, meza ya Bwana tunaifanya mara moja kwa mwaka tu. Na wewe kwako hatujui ilikujaje na ni mara yako ngapi kupata meza ya Bwana ndani ya kusudi hili?
Na kwa kweli kwa kusudi hili la KK la kutafuta kilichopotea ni mara yangu ya kwanza kwa jana.
Wow, yes. Ndio, ni nini ambacho ulikiona sasa cha tofauti?
Cha tofauti kwanza, cha kwanza kabisa niliona mkate umeandaliwa moja kwa moja na umetengenezwa ule alioumega Yesu kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna meza ya Bwana nimeshiriki sehemu mbalimbali, nami pia naziendesha, lakini sikuwahi fanya haya niliyoyaona jana,
Ndio. Ndio. Yes.
sikuwahi yaona. Na pia nimepata fundisho kubwa sana, yaani ni vitu vizuri ambavyo nimejifunza, nimepata somo, mmenisomesha kwa viwango vya hali ya juu ambavyo sikutegemea, nisivyotumia gharama yoyote.
Kwa hiyo umepata fundisho. Yes. Amen. Amen.
Kwa kufika kwangu nimepata elimu mpya kwa ajili ya mkate wa maandalio ya meza ya Bwana ya Pasaka.
Amen. Amen.
Asante sana.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, bado tuko na mtumishi wa Mungu Bahati Mwaigaga. Nirudi kwako mtumishi wa Mungu. Jina lako linafanana na ukoo wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga.
Amen.
Hebu tunatamani sasa uambie watazamaji wa Maachilio Online TV, wewe ni nani kwa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga na mna relate vipi na baba yetu?
Amen.
Ndio.
Na kweli Nabii Uswege Mwaigaga,
Naweza kutazama kamera?
amen. Nabii Uswege Mwaigaga
Ndio.
ni Mwaigaga ni kweli. Wakina Mwaigaga tumetokea Isuto, ni wazawa wa Mbeya, na mimi nabii ambaye mwenye kusudi hili la maachilio ya Mungu ni mdogo wangu, ni mdogo wangu kabisa, ni wanne kunifuata mimi.
Ndio. Wow.
Kwa hiyo tupo naye na ninafurahi Mungu aliyempa mafunuo mdogo wangu.
Ndio.
Ninaona ni kama watoto wa Yese sasa
Yes.
Kaja akapewa mtoto mdogo kabisa ambaye akapewa kazi kubwa ya kuwaongoza kaka zake na kuwaonyesha na kuwatabiria mema kaka zake.
Yes. Kubwa ya. Amina. Yes.
Kwa hiyo na mimi ninafurahi katika familia ya Mwaigaga, Mungu kutuchagulia
20 mstari 20, 21.
ndani ya familia ya mtoto ya familia ya Mwaigaga kuwepo nabii ambaye anatutamkia mema katika familia yetu.
Amen.
Hilo nimefurahi.
Mtazamaji, yes, mtazamaji wa Maachilio Online TV, tumebidi tukuweke wazi kwamba huyu ni kaka yake baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga, na huyu ndiye atakayesema ukweli wa maswali mengi ambayo unajiuliza kulingana na mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga alivyo.
Kumbe kuna vitu vya thamani zapewa nini? Tarehe 20. Maana anakuja hazina. Hazina maana kule hazina kuna nini? Kwa nini panaitwa hazina? Si unaenda hazina hapo?
Na je, unamzungumziaje Nabii Uswege Mwaigaga kabla hajapokea neema?
Hapana, leo hamna hazina. Kabisa inaitwa hazina.
Yaani kipindi kile hajapokea neema unamzungumziaje?
Kuna nini hapo?
Alikuwaje? Alikuwa na maisha gani?
Si kuna
Asante.
Ili watu na watazamaji wa Maachilio Online TV wapate kumjua kwa kiasi baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga.
mali, si kuna fedha. Maana panaitwa hazina. Pia kipindi ni hazina.
Nashukuru sana mtumishi wa Mungu.
Sababu mingi ya hela panaitwa hazina.
Ndio.
Ni kweli ni mdogo wangu kabisa, maisha yake ninayatambua kwa sehemu kubwa,
Sasa inaweza ukawa Mungu
Ndio.
kwa sababu mimi bado nilikuwa kaka yake, nilitangulia.
anakubariki lakini umepambana na mambo mengine, tafuta mali,
Ndio.
Baba yangu alitangulia kunifundisha mimi kulima ng'ombe
ukaweka mali mbele, akakuacha.
na ng'ombe, hii majembe ya kukokota,
Kumbe unataka kumfurahisha, alafu
Ndio.
na huyu ndio niliokuwa naenda naye hata kufanya kazi ya kulima, kuzaliwa kwake mpaka amekuwa.
umeshindwa kufanya. Unakuwa unahangaika, kumbe mlango wako kwanza mwangalie Mungu anakuonyesha.
Nikilima nilikuwa namwachia endelea na kumalizia eneo hilo lililobakia. Baada ya hapo tukawa tumerudi nyumbani.
Anasemaje kwenye Kumbukumbu la Torati 28
Alipoingia shuleni, alipoendelea kusoma, matokeo yake baba yetu akawa amefariki mwaka wa 93.
28 mstari wa kwanza nasema
Mwaka 93 kufariki kwa baba mwezi wa 6, kweli tulibaki na mazingira magumu sana.
soma.
Ila wakati huko nyuma tuliishi maisha ya kifalme kwa sababu baba alikuwepo, alikuwa na mali zote, unachotaka chote kilikuwepo. Lakini alipofariki, ndugu zetu baadhi wakubwa waliotutangulia waliingilia kati kuzibeba zile mali za baba yetu.
Wagizani.
Sisi watoto wa mzee Lyawela hatukufaidi chochote. Kwa hiyo tukawa na maisha magumu sana ambayo hayakumfurahisha hata mmoja watoto wa Lyawela. Kwa kweli tuliumia, kwa sababu nguvu tulikuwa hatuna, ni watoto, tukawa tumenyamaza. Ndipo tulipochukua nafasi kubwa, mimi binafsi, kumtafuta Mungu. Nikawa nimejiunga na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Alinishuhudia mchungaji wangu mmoja, kanifuata nyumbani kwangu, na mimi nikalifuata lile neno, nikawa mtumishi kwake. Niliporudi nyumbani, nikaamua nihimize hata wadogo zangu pia waweze kumjua Mungu.
Ndio.
Nilipoendelea kuwahimiza wadogo zangu, mojawapo Nabii Uswege alikuwa hamjui Mungu, alikuwa na maisha ya ujana tu, mazingira ya kwake tu ambayo anayajua yeye.
Ndio.
Hakuwa na ile sehemu ya kwamba anamtambua Mungu, kwa sababu tuliishi katika mazingira ya uchifu kwanza. Baba yetu alikuwa chifu, kwa mganga, wanawake wengi sana. Kwa hiyo mazingira ya Mungu hapo hayakuwepo. Lakini matokeo nilipoanza kumjua Mungu, ndipo nikawa naenda kuwapelekea habari wadogo zangu, wakawa wanapinga, na wakiniona napoenda nyumbani wanakimbia, wakiona natoka kanisani narudi nyumbani wananikimbia. Kuna siku mdogo wangu ambaye ni baba yetu Uswege Mwaigaga, nikamsihi sana, nikasema, kwa nini uendi kanisani? Mtu ambaye haendi kanisani hatalala ndani mle, ibidi niwe mkali. Akasema, mimi siwezi kwenda kanisani, sina nguo za kanisani.
Kwa njia
Nikasema, nguo unazovaa uende nazo hizo. Akasema, siwezi kwenda nazo mimi ninazovaa. Nikasema mtaenda. Hakwenda siku hiyo.
wataiamuru
Mara ya pili Hakwenda tena.
juu.
Mara ya tatu ikawa kama Mungu amenipa mafunuo, wala sikupigana naye tena, wala sikubishana naye, nikawa nimenyamaza. Ikawa amefika hatua ya yeye kuona kama kaka yake nimekasirika na akasema, kaka, sina nguo, basi nipe hata nguo yoyote ile mimi niweze kwenda kanisani ambayo itaendana na wakanisani.
Mm. Mm. Kanisa. Yes.
Nikasema itakayoendana na wakanisani, nguo mimi zote humo, hebu chagua, chukua boksi hapo. Akamchukua shemeji yake mke wangu, akampelekea boksi pale, chagua ambayo utaiona nguo itakupendeza. Kweli namshukuru Mungu, akachagua suti yangu moja,
Mm.
akachukua akavaa na kiatu uzuri, miguu tunavaliana. Suti ikawa kubwa kidogo, lakini akaivaa hivyo hivyo, kafunga na tai ya kwangu.
Yes.
Kaenda kanisa moja linaitwa Baptisti. Hakunifuata mimi nilikwenda, alienda kanisa lingine. Alipoenda lile kanisa, anapoingia tu kwenye mlango ule, walisimama wote. Mchungaji ananieleza aliyompokea, anaitwa Mchungaji Yona. Alivyompokea akasimama, karibu mgeni, akamkaribisha mbele. Mchungaji aliposimama mbele akasema, tumetembelewa na mgeni leo maarufu. Hajawahi muona ila akasema maarufu.
The glory.
Akasema naomba ndiye atakayetulisha neno la leo, atatuhudumia.
Yes.
Na kiangalia historia sasa ya mdogo wangu, ndio kama ninavyowaambia, hajawahi enda kanisani. Kwa hiyo siku anayoenda anapokelewa na kukaribishwa madhabahuni.
Madhabahu. Mm.
Kweli akawa amefika madhabahuni, alifundisha neno, nalikumbuka, huwa nalikumbuka siku zingine, kwa sasa nimelisahau kidogo alilolisoma.
Mm.
Alikuwa na kaagano alikaokota tu, alikuwa na toka nilipoanza kufoka foka, kwa hiyo akawa ananifurahisha. Ninapofika nyumbani muda wa kula namkuta nafunua funua kaagano kale, lakini kumbe ili nisiwe na maneno mengi ya kusema.
Mm. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, mtumishi wa Mungu akisema kaagano anamaanisha zile Biblia ndogo zilizobeba Agano Jipya tu.
Amen. Ndogo ya
Kale ndo kaagano ambako baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga ndo Biblia yake ya kwanza kuikamata.
ya kwanza ya amen.
Yes, endelea.
Nashukuru sana. Ndio Biblia yake alipoingia nayo katika kanisa la Baptisti, wakamkaribisha, akawasomea andiko ambalo amefunuliwa na Mungu wakati huo.
Mm.
Alipowasomea akasema, mimi nimemaliza, ndio haya niliyojia na Mungu.
Mm.
Basi akawa anarudi kukaa. Kwa hiyo ibidi kazi kubwa, ibidi aanze kunitafuta yule mchungaji aliyempokea.
Utahangaika sasa misingi haijengwi kwa sababu kuna hela huduma ndani,
Mm. Hebu turudi kwanza nyuma kidogo. Manake shamra shamra za watumishi wa Mungu kumpokea na kumuona ni mtu wa muhimu na wa thamani.
lakini unatakiwa ukienda huko
Ni wazi kwamba tayari utukufu wa Mungu ulianza kumdhihirisha toka zamani.
Zamani
Ndiyo.
chini wanawake
kabisa,
Na mtu ambaye hajawahi kwenda kanisani sio rahisi ukampandisha madhabahuni na akasema kile katika hali ya uhalisi na kufunua neno, si ndivyo?
ndio haipo.
Kwa sababu kwa kawaida sisi wenyewe tu ukipewa Biblia panda madhabahuni, kwa sababu neema ya Mungu tayari iko juu yetu.
Amen, amen.
Lakini pale kwa mwanzoni tunaona kwamba tayari Mungu alikuwa ameanza kumwandaa taratibu.
Ni kweli, ndio, ndio, ndio,
Ndiyo, mtumishi wa Mungu. Watazamaji wa Maachilio Online TV, endelea kuweka masikio yako makini ili tumsikie mtumishi wa Mungu akiwa unaosema ukweli halisi wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga.
ndio.
Karibu.
Ninashukuru kwamba alipofika hapo yule mchungaji kunielezea sasa
Angalia mstari 24.
Mm.
kwamba mdogo wako tunashukuru Mungu amekuja hapa kanisani, ametufundisha neno
Angalia kwanza mstari 24, soma hii kwanza mstari 24.
Ndiyo.
na vijana wamelifurahia.
Mstari 24.
Na kweli nilienda na mimi baada ya Jumapili nyingine
Bwana
Mm.
inayofuata
afanya mvua
Ukahakikishe sasa.
nikahakikishe mdogo wangu kweli anafika.
Mhm.
mchanga
Nikakuta kweli yupo mle amesimama kwenye kwaya.
Mm. Sio mchezo. Ehe.
Kweli nilijisikia furaha, nilitoa machozi kwa sababu nimegombana naye muda mrefu.
Ndiyo. Ndiyo. Mle.
Sasa naona neema, namuona anafanya kazi ya Mungu.
nchi
Ndiyo.
Sikuwa na matabaka ya kwamba kwa nini hujanifuata mimi niliko.
Nilikoenda.
Mimi hayo sina mpaka leo, huwa sinaga.
Ndiyo.
Huwa nataka niangalie roho ya mtu ipo sehemu salama basi. Kweli nikaona wale watu wakaanza kuongezeka kwa kasi, lile kanisa lilianza kukua.
au angalia
Lilikuwa la vumbi tu, yaani alikuwa Sakafia.
hata waambie Hata uamke
Basi bidi waanze kusakafia, watu wameanza kuongezeka mle. Nini? Akasema, bwana, mdogo wako toka amekuja hapa, vijana wamefunguka hivi, tunataka twende Mbozi. Tukitoka Mbozi tunaenda Umalila huko. Nikasema huko Umalila ndio kwao.
iwe mbele
Akahubiri kwao huko aende.
sababu
Na kweli walifanya huduma sehemu mbalimbali, walizunguka sana.
njia
Mwisho wake alipoendelea akawa anapata kazi Mbeya Taxi.
lakini watakimbia mbele kwa njia sana, nao watakumsa
Ndiyo. Lakini hujatuambia, maana pale alivyofika tu tunaona alikaribishwa madhabahuni. Maana hata sala ya toba hawakumuongoza.
Ya
katika
hawakumwongoza muda huo, walimuongoza baadaye.
zote nami toba
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, hapa na mimi ufahamu wangu unazidi kufunguka ya kwamba mtumishi wa Mungu tuliye naye baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga sio mwanadamu wa kawaida.
Amen.
Ndiyo, kwa sababu haiwezekani katika hali ya kawaida umeingia kwenye kanisa au madhabahu yoyote na wasikuongoze sala ya toba na kukutoa yale mapando pando.
Amen.
Maana yake tayari Bwana alikuwa ashamshushia neema katika hali ya uhalisi na moja kwa moja.
Amen. Amen. Na ni kweli mtumishi wa Mungu, nielezee kabisa,
Tuendelee. Ndiyo.
Hata wapigwa sio wale ambao wanaokuonea watakupiga.
ni unajua nimeruka maneno mengi, sikutaka nivute muda mrefu kutokana na muda wenyewe, kwamba Nabii Uswege naweza nikasema ni Mungu alimuita toka mwanzo, toka utoto wake,
Unasema akisema Mungu utaona pale nitakuonyesha mahali
Ndiyo.
toka utoto.
vuta mkia, utavuta mkia, pale utavuta kichwa.
Nini naposema toka utoto wake? Hata babangu pia
Pale siku zote na
wakati anakuwa Nabii Uswege, babangu alimuita jina anaitwa White, jina lake la utoto anaitwa
kutia
Why?
White, ndio jina lake, kwa sababu baba yetu sijui aliona kitu gani,
itakuwa mlango baraka. Baraka itakaa
alimpa jina hilo kutokana na utulivu aliokuwa nao na mazingira aliyokuwa nayo.
kupitia ukatengeneza pia maana
Alikuwa ni mtu asiyependa, tofauti na wadogo zangu wengine.
hebu tengeneza na Mungu
Alikuwa anafanya sana kupenda makundi, lakini hakupenda yale makundi yenye mizaa mizaa. Ni mtu alikuwa na marafiki zake, anapenda ni watu wazima wazima kuongea nao, yaani hawezi kumkuta na tutoto tutoto, yaani alikuwa ni mtu wa kujitenga sana.
dakika moja tu kutengeneza
Kwa hiyo najua hata maachilio makubwa Mungu anaonekana aliachilia mapema na kumwandaa kujua baadaye huyu ndio nuru.
mlango
Nakumbuka maneno ya mzee akasema anamuita jina White. White si maana yake kitu cheupe.
Cheupe, yes.
Sasa kwa nini alimpa jina mapema? Kwa hiyo naye baba yetu pia inaonekana kuna kitu alikiona, kwa sababu naye alikuwa muonaji wa miungu yake.
Ukiwa msingi hata milioni 10 ukiwa msingi, wekewa msingi
Alikuwa anaona vitu vyake mzee, kwa sababu naye alikuwa mganga baba yetu.
ukiwa na Mungu,
Baba yetu alikuwa chifu, babu yetu alikuwa chifu. Sasa kwa hiyo hawa watu walimheshimu sana mdogo wangu, pia na mimi walituogopa sana. Walikuwa wanapenda kutuita kila jambo likitokea nyumbani lazima watukalishe.
utakuwa msingi unakatika, unalipa unaongezeka, unamfanyia wewe kazi,
Kaeni hapa tuwaambie, tunawapa akili nyie, msije mkaiga kaka zenu wanavyoenenda.
unawafanyia
Tunawapa akili msije mkaenenda kama kaka zenu wanavyoenenda.
unakopa, unampa riba yake yule, unamalizia kulipa hela yake, unapata hela anakutoa kwenye matatizo.
Mtunze wadogo zenu wanaowafuata. Yaani walikuwa kama wametutenga mapema. Kuna kaka zetu walizotutangulia, kuna dada zetu waliotutangulia.
Kwa hiyo kuitarajia shauri
Lakini hapo baba yetu wakati ndio anafika mwisho, anadheeka, anaishia, alikuwa anatutenga, anasema muwalinde wadogo zenu, kaka zenu wanaoyafanya msiyafuate na dada zenu, muangalie hao wengine.
unaelewa. Cha msingi kaa maji, alafu kesho uje
Umesikia, nakupa akili. Sasa tuko ni watu ambao ujue mzee anapoongea kitu unaona kama unapuuza, lakini tunasema Uswege ni Mungu.
nikaombe na wewe. Kwa kesho naenda wapi? Asubuhi hapa saa 3,
Mimi Mungu ananifunulia kwamba alianzwa mapema kuandaliwa na Mungu.
saa 3 utakuja
Ndiyo.
Matokeo aliyokuwa ananipa madhihirisho kwamba alipewa mafunuo na Mungu toka mwanzo, kuingia siku ya kwanza, alafu siku ya kwanza hujaongozwa sala ya toba, hujakiri kinywa chako, unapewa madhabahu kwa watu waliokiri vinywa vyao, kuwaongoza na kuwaelekeza neno la Mungu linasema
kwanza hiyo, alafu nije niombe baraka baraka alafu ndio uende
Kwa maana nyingine tayari alikuwa na neema ambayo iko juu ya wote.
ulianze na utaanza msingi kwa msingi
juu yake yao. Ina maana hakuachiliwa laana yoyote na mzee, hakuachiliwa laana yoyote na baba yake na mama yake, kwa sababu walimpenda mpaka na wanafariki wazazi walimpenda bado wakawa wanamkumbuka. Kwa hiyo mpaka Mungu leo anampenda. Kama wazazi wanasema ndio Mungu wa kwanza, tunaona kwanza wazazi wake alivyoishi nao, ambao ndio wazazi wangu mimi.
Ninaona kaka yake mimi nilivyoishi naye, ninaona jinsi anavyoishi pia, anavyoishi na mimi ndivyo anavyoishi nadhani na ninyi pia,
Sawa.
Ndio.
kwa sababu anavyoishi pia na Watanzania, anavyoishi pia na watu wa Mbeya, anaishi na huko Mungu alikompeleka kaifanye kazi.
Sina wakati.
Ndio.
Au naenda kumwona nabii.
Lakini unajua kwa sababu gani tumekuuliza maswali kama haya?
Ambao
Ili kuwarahisishia watazamaji wa Maachilio Online TV na wale wote ambao wanasema kwamba Uswege Mwaigaga au Nabii Uswege Mwaigaga sio Mtanzania. Ndio maana tunatamani waelewe kwamba huyu mtu ni Mtanzania halisi, ila tu tumetofautiana, ana neema ya tofauti.
Amen.
Lakini hapo huo ni historia yake tu kwa ufupi, jinsi ambavyo alianza na wakati neema Mungu imeanza kumsogelea kwa karibu. Lakini je, baada ya neema kuipokea sasa rasmi, ni nini ambacho unakiona kwa?
Ninachokiona kwake kwa kweli amekuwa ni lango la baraka katika familia yetu, kwa sababu ni familia ambayo iliachwa sana,
jua kali sana. Kwa hiyo
Ndio.
ni familia ambayo heshima ilipotea.
watakuwa natoka hapa alafu anaenda.
Ndio.
Alafu anaenda.
Alipofariki baba yetu, heshima ilikufa.
Sawa. Jua ni kali.
Ndio.
Jinsi tulivyokuwa tunaheshimika ilikufa. Lakini toka alipopata neema hii Uswege Mwaigaga, tunamuona Mungu, heshima yetu inarudi kwa sehemu kubwa, tena inarudi kwa nguvu kubwa, ambayo najua ni Mungu amemuita kwa makusudi kwamba tufarijike sisi wanaukoo wa Mwaigaga, tufarijike sisi watoto wa Lyawela,
Sawa.
Ndio.
kutokana na mtu mmoja aliyokubali kufungua mlango wake na Mungu akaingia humo, na Mungu anamfunulia mengi na kumwonyesha mengi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nasema ni Mtanzania, ni mtoto wa Umalila hapa milimani hapo, babake ndiye alipotokea, amezaliwa hapa Songwe alipokulia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni Mtanzania halisi. Mama yetu ni Mnyakyusa wa Tukuyu hapa. Baba ni wa Umalila ambayo ni Mbalizi, hii ni Mbeya vijijini. Kwa hiyo sio Mbeya labda wilaya fulani, Mbeya yenyewe halisi, Mbeya vijijini ndio kwao, na amekulia Mbeya vijijini. Kwa hiyo na mama yuko Mbeya ambako ndiko alikotokea baba yetu alikomchukua mama yetu na kutuzaa sisi.
Ndio.
Kwa hiyo ni Mtanzania. Kwa hiyo watu watoe shaka kwamba sio Mtanzania. Ile ni neema tu ya Mungu aliyoachilia kwake. Hata wajue kwamba hata Mungu pia alipokuwa anamtuma Yesu duniani, Yesu alizaliwa na Mariamu ambaye walimtambua wengi, walijua ni mtoto wa fulani. Yusufu alimtambua kwamba ni Yusufu ni mtoto wa fulani, ila amezaa nani? Mtu anaitwa Yesu. Kwa hiyo huwezi jua Uswege kuzaliwa na familia ya Mwaigaga. Sisi tunaosema Mwaigaga, kwa nini alimheshimu kwanza? Kwa nini aliweza kuwa karibu naye? Huwezi jua kwamba mara nyingine Mungu alikuwa amemwandaa mapema. Sisi ni mikono ya mzee tu, kwamba mikono ya Mwaigaga iko salama ili imtunze Uswege, ili akawe ni ukombozi katika Tanzania, katika taifa la Afrika, katika ulimwengu huu ulioweza kuharibika, ili aweze kutuelekeza njia, ili watu wote tuweze kupita katika njia hii, kwa sababu hapitishi kwa watu tu.
Yes. Exactly. Amen. Amen. Wote. Amen.
Tumeona sisi kwanza tu katika familia ya Mwaigaga, tumemuona yeye amekuwa ni nuru katika familia hii ya Mwaigaga, na ni kweli kabisa amekuwa ni kielelezo.
Ndio.
Tunazipenda hekima zake, tunapenda makaripio yake. Huwa uzuri Mungu amempa ujasiri. Ndipo mimi naposema sio mtu wa kawaida, haogopi ni kaka, haogopi ni nani, hata kama una mimvi yako, yeye anataka kuambia ukweli, lazima kuambie hiki na hiki sio kizuri, na tena sio kizuri, usikirudie tena.
Ndio.
Anakuambia, hana aibu ya kumwambia mtu ukweli, ila na hekima yake. Kama unafanya ya Mungu mtafurahia, lakini akikuta unaharibu kitu huwa anakuambia. Kwa hiyo ndio maana namuona ni Mungu alituchagulia kwenye ukoo ambao ulikuwa gizani kabisa, kwenye matambiko makubwa, na kutuletea kwenye nuru kama hii.
Ndio.
Ndipo nakumbuka kama nilivyoongea mwanzo kwamba baba yetu alimchagua kuwa white. Sasa neno nalo pia mimi na haya alivyoanza huduma nikasema baba alioneje? Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Unajua naposema kwamba baba alioneje, bado hata nikajiona hata mimi kaka yake pia nikaitwa Bahati, maana ni baba aliniita, na maana na mimi nikawa na bahati pia ya kumjua huyu Luswege.
Mm. Ndio. Ndio.
Mara nyingine, lakini wengi wapo ndugu zetu, wapo kaka zetu hawamtambui Luswege huduma yake bado.
Mm.
Familia ni ukoo mkubwa. Ndio hao wengine unakuta hata ukimuuliza Luswege unamfahamu, ni ukoo, ni ndugu, ni baba mmoja au mama mmoja, nani babu mmoja, lakini hawamtambui. Kwa sababu gani? Hawajui kilichopo ndani ya Luswege.
Mm.
Wanatamani wangesikia Luswege anaagua, Luswege ni mganga wa kienyeji, labda ndio wangemsikiliza kwamba
Lakini nikupe swali hapo hapo. Sasa wao katika hali ya kuto kumtambua na kujua neema yake, lakini wao wanamzungumziaje? Kwa sababu neema ya Mungu haijifichi.
Ya
Neema ya Mungu inakuwa wazi, hata wasipomuuliza, lakini iko wazi.
maisha wanacho wao wanachomzungumzia wanasema hii neema wao.
Wao wanamzungumziaje sasa Uswege Mwaigaga?
Sasa ndugu zetu huko wetu wanasema huu utukufu ni wa baba.
Mm.
Baba yetu alikuwa na utukufu mkubwa sana naye pia, kwa sababu mpaka Rais Nyerere amefika kwa mzee mara mbili.
Mm. Mm.
Sasa ile kufika nyumbani wanaongea hivi, wanasema wao sasa huo ndio ukoo wetu, kwamba hawa ni utukufu ule toka baba yake amewarisisha watoto wanaheshimika, lakini kumbe sio yale.
Mm. Mm. Mhm, mhm.
Ila ninapokutana nao mimi nawaambia hapana, ni neema ya tofauti na ile.
Mm.
Ile sio neema, ile ilikuwa ni neema ya miungu.
Ndiyo.
Hii ni neema ya Mungu aliye hai.
Ndiyo.
Ndipo na wao na kweli hawamuoni mtu wa kawaida, wanamuogopa pia.
Mm.
Usione kwamba hawaji kumuona, sio kwamba wengine wanaogopa kutokana na tabia walizonazo na mienendo walionayo, ndicho wanachokiogopa.
Ndiyo. Mm.
Ogopa yao kwa sababu ni mtu mkweli na ni muwazi pia. Uwazi ule umesababisha wao wajifiche huko waliko.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani watambue kwamba huyu ni Mwaigaga, na wana Mbeya wote, ukisikia Mwaigaga ni Mbeya.
Mm. Mm.
Hakuna Mwaigaga atokaye sehemu nyingine, ni Mbeya.
Ndiyo.
Hakuna Mwaigaga atokaye wilaya yoyote, ni Mbeya vijijini.
Ndiyo.
Hakuna Mwaigaga atokaye mkoa wowote mwingine, ni Mbeya vijijini.
Ndiyo.
Ndio ameenda Arusha, wapi, ndio tunalikotawanyika. Kwa hiyo tunamjua kwamba watambue hata ukoo wetu pia unamtambua kwamba ni mtumishi wa Mungu, na wanamtambua ukoo mzima, sio dada zetu, sio mama zetu wadogo, wanatambua, sio wajomba zetu, wote wanatambua kwa sasa kwamba huyu sio mtu wa kawaida, kwa sababu ukweli anaopeleka na wao wanaamini pia, ila ni watu ambao mioyo yao wameshikwa na dini.
Okay. Mm. Amen. Ndiyo. Mm. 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 Amen. Ndiyo.
Kwa hiyo dini ndio inayowatesa, wanashindwa kuachilia dini zao na kutii yale wanaoambiwa na Nabii Uswege.
Ndiyo.
Mimi nawaambia watumishi wa Mungu kwamba ni mtumishi ambaye ni mtu wa tofauti, ni mtu sio wa kawaida, na kweli kabisa sio mtu wa kawaida.
Amen. Amen. Ndiyo.
Sisi tumeona, na mimi kaka yake nina historia nzuri, nimefanya naye kazi za kilimo, kumlimia baba yetu mashamba.
Mm. Amen.
Ameanza kusoma, mimi nipo, mimi namsindikiza shuleni na mpaka anamaliza, mjomba wetu anamchukua anampeleka Tukuyu, mimi najua, mpaka na mama nahamia mjini pale Mbeya, najua.
Mm.
Kwa hiyo mtu yoyote mimi naweza nikatoa historia yote kuliko mtu mwingine tena zaidi, kwa sababu mimi ndio nayefahamu, na utisho wake ulianza mwanzo wa Mungu mwenyewe tangu hajaingia kuijua neema hii ya Mungu.
Kabisa kabisa. Mm. Mm.
Ila Mungu nadhani aliifunua mapema, ila wengi hatukuiona na yeye hakuitangaza.
Ndiyo. Ndiyo. Na mpaka leo.
Sasa na mpaka leo hajaitangaza, lakini inajitangaza yenyewe.
Yenyewe. Mhm.
Na bado hata ndugu zetu pia ambao hawakuamini wameshajitangaza wenyewe kwamba mtoto wetu fulani, ndugu yetu fulani ni mtumishi, yuko sehemu fulani.
Mm.
Ni kweli mpaka wanafika hatua wengine watoto wa kaka zetu wa dada zetu wanafunua nani, tuna mtoto YouTube, kuna mtoto wa kaka yetu yuko usalama wa taifa, yuko hapa Dodoma.
YouTube.
Mpaka mdogo, mbona sioni nani ile sasa, yeye mbona mahubiri ya saa ngapi? Nikasema wewe mtafute tu humo mtamkuta.
Kwa hiyo wengi wanahoji, wanataka wajue, wamuone, lakini kumuona ni kazi.
Mm. Mm.
Nadhani watumishi wa Mungu, aliye wa Mungu huwa hajitangazi mapema.
Kabisa.
Na Mungu Yesu hakujitangaza kwamba nimekuja ndio mimi. Yeye matendo yake ndiyo yalikuwa yanamtangaza. Kwa hiyo hata huyu Nabii Uswege kinachomtangaza ni ile huduma yake, yuko serious nayo, amezamiria kile alichomwambia Mungu.
Amen.
Hataki aongeze la kwake, hataki apunguze la Mungu. Ndio maana anasema hata sisi wanaukoo anatuambia sitaki hayo, basi hana maneno mengi.
Mm. Amen.
Kwa hiyo hicho kitendo tunalipokea, na mimi binafsi zaidi, mimi namtambua, siwezi kupinga lolote.
Amen.
Najua ni mdogo wangu, lakini ni babangu. Huduma ameanza kwa sababu ni kaka yetu, Mungu ameshamtia mafuta, kwa sababu siwezi nikapingana na Mungu.
Amen. Amen. Yes. Mm.
Ninapopingana na Mungu, na maana ninapopingana naye nampinga ni Mungu, kwa sababu hata watoto wa Yese walipotiwa Daudi mafuta, japo wengine walinuna, hata tunajua hata heshima anayopewa hii wengine hawapendi, lakini bado Mungu ndiye anayeipenda huduma yake, kwamba iishi kwake.
Mm. Mm. Amen.
Aliona sisi bado wakati lakini kumbe kuna mtu hawezi kuchagua wote tu, lazima awepo njia, awepo liyo nguzo.
Mm. Mm.
Nadhani ni hayo.
Amen. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, hiyo ni historia tena, tunaambia ni historia kwa kiasi, manake angeamua kusema yote leo inaisha na kesho tena itaisha, kwa sababu ni mtu wa toka miaka mingi, na pia ni mtumishi ambaye ametiwa mafuta kati ya watoto wengi wa Uswege Mwaigaga kuwa kiongozi wa familia, na pia Mungu amemchagua kuwa kiongozi wetu sisi, na bado tunatumika chini yake katika neema.
Inaisha kweli. Amen. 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 Yeah.
Lakini mtumishi wa Mungu, wako watumishi wengi sana Tanzania, nje ya Tanzania na dunia nzima, ambao wanazungumzia habari za manabii. Wanasema manabii bado hawapo, manabii watakuja sio siku za mwisho, mara manabii sio sasa hivi ni waongo. Ni kweli wapo waongo, lakini wachungaji, manabii, wainjilisti, walimu wanazungumziaje sasa kuhusu masuala ya unabii?
Ndio. Asante.
Kwa sababu wewe naye ni mchungaji na katika madhehebu mbalimbali bado hawakubaliani sana na masuala ya unabii, na kwa vile umetupa historia fupi ya baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga, wewe ni kaka na bado ni mtumishi wa Mungu, basi utaweza kuyaweka wazi jinsi ambavyo Mungu anamtumia katika nafasi hiyo ya unabii.
Amen. Na unabii ni kweli. Amen. Nitoe mfano kwanza kidogo kwamba Eliya alikuwa na mwenzake alikuwa anaitwa Elisha. Eliya ndiye alikuwa nabii anayemuongoza Elisha. Alipoendelea kumuongoza Elisha, ulifika wakati Eliya Mungu akaja akamchukua.
Mm.
Alipomchukua, wale watu wa mji fulani, mji gani ule unatoka kidogo, wakawa wanapinga na kumzomea Elisha alipobaki peke yake, ule moto wa kisulisuli kumbeba Eliya alipoachwa ng'ambo ya pili, na Eliya akamwachia nini Elisha ile koti, nguvu ya Mungu.
Mm. Mm. Elisha.
Alipoachiwa ile nguvu, watu walipinga kwamba Elisha wewe kipara pa, walimtukana sana.
Mm.
Ina maana wale walikuwa wanapinga nini? Ni unabii wa nani? Wa Eliya, kwamba haukuwepo.
Mm.
Na bado wakawa wanapinga sasa na unabii wa Elisha ulio kuwepo kwa Elisha kwamba hawezi kufanya nini kitu chochote. Lakini Elisha, kuna watu wa mji mmoja aliyopita pale katikati, ile ni Wafalme wa Pili sura ya 3 kama sikosei, anaelezea anasema, Elisha wakasema huu mji ni mzuri, lakini huu mji hauna rutuba, unazaa mapoza, wote watu wanakuwa ni viwete, wakizaliwa ni watu hawana uthamani wowote.
Mm.
Wanamwambia Elisha alipotoka kuvuka mto wa Jordan, anavuka ng'ambo ya pili, kuna watu 50 walikuwa wanamcheka, wanamtukana, wanamdhihaki. Wewe nabii gani? Na maana walimsema maana wewe mwana nabii, paa sasa tukuone wewe kipara.
Mwana manabii. Mm.
Kwa hiyo walitukanwa matusi mbalimbali, lakini kuna wachache walijua huu mji wetu ili utakasike tumtafute nani? Nabii. Nabii nani? Elisha. Anayetukanwa wamtafuta. Na Elisha aliwatabiria mji wao, akasema leteni chombo kipya, leteni na chumvi muijaze kwenye Sufuria humu kwenye chombo hicho, twendeni kwenye chanzo cha nini, cha maji, tukaitie humo. Anasema ninatabiri sasa, haya maji mtakayokunywa hakutazaa mapoza, hakutakuwepo kifo tena. Wale wazee waliamini. Kwa hiyo nini nasema hata wachungaji pia wanapaswa kuamini manabii. Kwa nini wanasoma Biblia za manabii kama wanasema manabii hawapo?
Mm.
Kwa nini wanasoma maneno ya manabii? Kwa sababu wanamsoma Elia, wanamsoma Elisha, wanasema leo hawapo. Hata basi waseme hata wachungaji hawapo, hata leo kuna wachungaji wapo feki, wapo.
Mm.
Kuna wachungaji wa kweli waliozamiria. Kuna wachungaji wanataka ni mishahara tu, sio kwamba kuokoa roho za watu. Kuna wachungaji kwamba wapate heshima tu ya uchungaji, kuvaa tai kwamba ni heshima, lakini kumbe heshima sio hiyo tuliyoitiwa na Mungu.
Mm.
Heshima ya uchungaji ni kutafuta kile kilichopotea ili uchunge, utafutiwe na nabii ili mchungaji upate kuchunga.
Mm.
Nabii akutabirie, Bwana, unachokitafuta kiko huku. Ndio pale Elisha alitabiri chanzo cha mapoza, chanzo cha vifo watu hawa wa mji huu ni maji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni nani sasa atatutabiria kwamba hii Tanzania, hii Mbeya ipone? Si ni manabii?
Ndiyo.
Ili manabii wakipita, mchungaji ndipo fanye nini? Kuchunga na kuwakusanya na kuweka kwenye zizi moja, ndio kazi.
Mm.
Ila watu tumetofautiana kuto kulielewa neno vizuri na kulichanganua na kulifafanua.
Mm. Ndiyo.
Ujue mtu anaweza kasoma tu andiko, kaandiko kamoja tu ndio unatembea nako kila mahali ni hako hako, lakini kumbe maandiko yana mafafanuzi mengi. Kuna manabii, ndio maana nasema kuna manabii wakubwa, kuna manabii wadogo. Ina maana kila nabii huyu mkubwa alikuwa na kazi yake, manabii wadogo walikuwa na kazi yao, lakini wote hiyo kazi ilikuwa inalenga kitu gani?
Kimoja.
Kimoja cha Mungu. Kwa hiyo hata wachungaji wapo, kuna wachungaji wanaochunga kweli watu, kuna wachungaji wanachunga vitu ambavyo visivyoeleweka. Unaona, tunaona tunasikia wachungaji sio walifanya nini, basi hao tufute kwamba nao wachungaji wapo mafeki. Kwa hiyo ni mwiko kuitukana huduma yoyote ya Mungu inayotajwa Mungu, kwa sababu uwezo ukasema hayupo Mungu kwa manabii.
Mm.
Mungu kwa manabii yupo, namuona kwa Elia, namuona kwa Elisha, namuona kwa Isaya.
Mm.
Kwa hiyo hata leo hata anayepinga kwamba Mungu hayupo kwa manabii, hata yeye ajichunguze pia. Yeye ndio anayetangulia kujikana kwamba hata yeye sio mchungaji basi, kwa sababu uchungaji una huduma zote tano. Mimi nina huduma ngapi? Sita zote na mimi ninazo. Sasa unabii upo, uchungaji upo, ualimu upo, uinjilisti upo, zote nitakiwa nifanye, si ndio?
Mm.
Sasa utume upo. Sasa hizi zote nitakiwa nizifanyie kazi. Sasa mtu mwingine anasimama na uchungaji tu. Sasa unachunga kondoo au ni kondoo au mbuzi? Kwa sababu unaweza kukuta kama mchungaji wa mbuzi, kama mchungaji wa ng'ombe. Kwa hiyo ni vitu vingine vipo. Kwa sisi wachungaji tunahitaji kuheshimu pale panapotamkwa neno la Mungu.
Amen.
Yesu alimuuliza, wakasema tumepita miji fulani, tumekuta watu fulani wanahubiri, wanalitaja jina lako.
Mm. Ndiyo.
Jamani, Yesu alitamkaje? Alisema waacheni, kwa sababu wanaifanya ni kazi yangu. Unaona, mbona hatuko pamoja nao? Lakini alisema waacheni kwa sababu wanafanya kazi yangu. Ni Yesu anawatamkia wale, anawaambia wale wanafunzi walipokuwa wametoka kuhubiri.
Mm.
Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba watu wanaopinga ni ufahamu mdogo.
Mm. Amen.
Yaani kwa ufupi ni kwamba mtu anayepinga neno la kinabii ni ufahamu mdogo. Mimi nasema unabii upo, uchungaji upo. Unabii wa uongo wapo, manabii wa kweli wapo, wachungaji waongo wapo, wachungaji wa kweli wapo, Wakristo wa kweli wapo, Wakristo wa uongo wapo.
Amen.
Kwa hiyo vyote vipo katika ulimwengu sasa.
Ndiyo.
Hata leo watu wanaingia makanisani, hajaokoka, hajaamini, anakuja tu kumbe kutafiti tu vitu fulani vinavyoendelea pale kanisani. Mwingine anakuja tu nikashangae tu madhabahu ya mtumishi pale, nikamuona huyo mchungaji wanamuita mchungaji fulani, nikamuona huyo nabii wanayesema nabii fulani, lakini hakuja kwa ajili ya kuileta roho yake na nafsi yake.
Mm.
Kwa hiyo anakuja ni kushangaa vitu. Mimi nachosii kwamba tunahitaji kutengeneza mazingira ya kuamini. Ninawatangazia Watanzania, Wenzangu kwamba wajue Mungu yupo kwa manabii, wajue Mungu yupo kwa wachungaji.
Mm. Ndiyo.
Wapo tunamuona Mungu anatenda.
Ndiyo.
Na huwezi ukajenga kanisa pasipo unabii.
Ndiyo.
Huwezi, kwa sababu unajenga nini? Manake unapojenga kwamba kwa upana huu ndio watu watakapojaa. Sasa pale umejenga na nini? Nani aliyokushirikisha? Si unabii.
Ndiyo.
Umetabiri kwanza, madhabahu hii ikawe ya moto, watu wapone hapa, watu matatizo yao yaishie hapa. Ina maana unatabiri madhabahu yako. Sasa kama mchungaji unapinga unabii, mimi nakushangaa. Uwezo ukapinga wakati wewe mwenyewe unajitabiria mengi. Unatabiri mwaka huu nataka nihubiri niutanue kanisa. Yale yote ni matabiri yale, unatabiri, si ndio maana yake? Sasa mtu huwezi ukapinga kitu wakati unaona kifanya. Ndio nasema ni kukosa kuelewa asilimia kubwa, aidha niseme na uvivu wa kulisoma neno la Mungu.
Ndiyo. Amen.
Yaani ni uvivu.
Unajua mtazamaji wa Maachilio Online TV, hayo yote tumeyafanya na tumetamani mtumishi wa Mungu aseme na wewe ili usione kwamba baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga ameibuka tu akawa mtumishi. Kuna sehemu Bwana alimtoa, na hata mtumishi ameelezea kwamba manabii wapo, wa uongo wapo na ukweli wapo, kama walivyokuwepo kina Elisha, kama walivyokuwepo kina Isaya, na Bwana amemuinua Uswege Mwaigaga kuwa nabii wetu sasa, mtu ambaye atakuwa anasema na Mungu kwa ajili ya maisha yako.
Alimtoa. Amen.
Unajua watu wengi walifikiri ni kwamba injili ilitemka tu ndani akajisikia kupanda madhabahuni ili amtumikie Mungu, lakini kumbe ilikuwa hivyo, ilikuwa ni katika hali ya process tena ya muda mrefu mno.
Hapana. Hapana. Imetoka mbali. Imetoka muda mrefu.
Kwa hiyo ndio.
Yaani hajaanza shule. Hajaanza shule.
Mm.
Bado process ya Mungu ilikuwa inamtafuta. Ndio maana mimi wadogo zangu ni wengi, lakini sikuelewa ni kitu gani, hata yeye mkimuuliza sielewi kitu gani kwa nagombana naye yeye, wakati wapo wengi, ni wengi sana. Wapo kaka zake aliofuata nyuma yake, wapo dada zake aliofuata nyuma yake. Yeye nasema kama wanne, lakini nilikuwa nagombana naye sana yeye. Kitu gani? Ina maana kuna Mungu, kuna kitu alichokuwa anataka kifanyike kwa wakati.
Mm.
Na wakati wa Mungu, nadhani Mungu alikuwa na kusudi la kwamba aniokolee huyo kijana.
Mm. Amen.
Na mpaka sasa utukufu huu mimi naurudisha ni kwa Mungu usiku na mchana.
Utukufu ndio. Yes, hallelujah. Mm.
Ndio maana hata alipofungua huduma hapa Mbeya nilifurahi sana, hata aliponikutanisha na mtumishi nilifurahi sana.
Mm.
Hata ninapofika najisikia furaha, kwa sababu machozi, majonzi, masikitiko na masononeko niliyokuwa nayo yameisha kabisa, na matatizo tuliyokuwa nayo yameisha kabisa.
Mm. Amen. Mm. Amen.
Hatunayo tena yale ya kwanza tuliyokuwa tunalumbana lumbana, hatuna.
Mm. Mm.
Yale tulikuwa tunavutana vutana, hatuna. Kwa sababu ya Nabii Uswege alitukaribia akasema, nakuambia kakangu, achana na vitu vyote. Mzee alitafuta aliyoviwahi bahati yake. Sisi tukae tu tumwangalie Mungu anafanya nini.
Mm.
Neno lile yeye japo naweza kama amesahau, mimi limenikaa alijawahi toka. Sasa basi acha tufanye kazi ya Mungu.
Amen.
Lakini tunamuona wale waliovuna vyote vya mzee, maisha sio mazuri sana. Ndio wao naona hawa watu sio wa kawaida, hawa watu sio wa kawaida, hawa watu sio wa kawaida.
Mm.
Kwa hiyo wametuona kama sisi sio watu wa kawaida, na sisi tunasema watuone hivyo sio wa kawaida. Kama Yesu alimuona sio wa kawaida kwenye mikono ya Mariamu, lakini baadaye Yesu walimtambua na wakaja kujua baadaye kwamba huyu kumbe ni mtoto wa Mungu.
Mm. Ndiyo.
Kwa nini hawakuendelea kusema ni mtoto wa nani?
Mm.
Wa Yusufu.
Yusufu.
Kwa nini hawakuendelea kusema ni mtoto wa Mariamu? Kwa hiyo wakajua ni mtoto wa Mungu. Na mimi nathibitisha Watanzania wenzangu kwamba Uswege ni Mungu halisi amemleta.
Amen.
Ni Mungu alimtoa ni kwake moja kwa moja ili kutuletea sisi.
Amen.
Alipitia tu kwenye mikono ya Mwaigaga, akapitia tu kwenye mikono ya mama yetu ili anyonye ziwa la mama yetu, ili wasije wakamshangaa.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani mngempiga mawe angekuja moja kwa moja.
Yeah, ni kweli kabisa.
Mngempiga mawe angeshuka kama Yesu tu. Hata Yesu mwenyewe ndio maana alipitia kwa Mariamu.
Mm.
Kwa hiyo unahitaji ajulikane ukoo wake. Ukoo wake sio kwamba ameununua, ni halisi, ni Mwaigaga, Malila, kwao ni Malila, Isuto ndio kwao.
Amen.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, bado masikio yetu, mioyo yetu inatamani kuijua kweli kuhusu baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga, lakini kulingana kwamba tunahitaji kufanya vitu vingi vingi sana kila siku, tutazidi kukujuza ni wapi alikotokea, ni wapi anakoelekea na hata mengine mengi zaidi. Lakini bado tuko jijini Mbeya hapa Mbarizi kwa mtumishi wa Mungu Pastor Mgale, David Mgale, hapa karibu na Mlima Leli, na ndipo ambako tumekutana na mtumishi wa Mungu Bahati Mwaigaga ambaye ndiye kaka yake halisi kabisa wa Nabii Uswege Mwaigaga. Lakini mtumishi wa Mungu, na wewe unamtumikia Mungu. Sasa watazamaji wa Maachilio Online TV wangetamani na wewe katika nafasi moja au nyingine wakutane na wewe, kwa sababu labda hawataridhika na majibu ambayo umewapa au watatamani kuja kwako kwa ajili ya huduma.
Amen.
Ungeweza kuwatambulisha unapatikana wapi na unatokea wapi?
Amen. Amen. Nashukuru sana. Mimi nilikotokea, nilikuwa maisha yangu ni Songwe viwandani. Kwa sasa natumika, nipo Sumbawanga. Kwa hiyo natumika Sumbawanga, nipo pale na madhabahu ya kanisa la TAG na mtumikia Mungu pale. Kwa hiyo kupatikana, napatikana sana pale Sumbawanga, lakini kwa urahisi ni namba zangu za simu.
Ndiyo, yes.
Namba zangu za simu ya Tigo ni 07
07
13
13
88 9 88
88 9 88 tena 7.
7.
Unaweza kurudia?
Ninarudia 07 13 88 9 88 7.
Ndio. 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 Ndio.
Hiyo ni namba yangu ya Tigo, napatikana masaa yote.
Ndio.
Alafu namba yangu ya Voda ni 07 65
07 65
15 39 40.
15 39 40.
Napatikana hiyo, nirudie 07
Ndio. Ndio. Ndio.
65 15 39 40.
Ndio. Ndio. Amen.
Hiyo ni ya Voda.
Amen.
Kwa hiyo napatikana kwa majina yangu kama nilivyojitambulisha mwanzo kwamba naitwa Bahati Mwaigaga. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Napenda watu wa Tanzania tuokoke. Napenda wa Tanzania tumjue Mungu.
Amen.
Tuwe watumishi, sio tuishie kuokoka alafu huku unakufa.
Amen.
Wokovu hauwezi kukusaidia kama hujaamua kuwa mtumishi. Wokovu hauwezi kukusaidia kama hujui kutumika katika ndani ya wokovu. Kwa hiyo kikubwa uwe ni mtu wa kutumika ndani ya eneo ulilokubali na ukaichagua madhabahu iliyo safi. Kaa katika madhabahu hiyo na Mungu atakukuta hapo na akupe maelekezo ya kufanya.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa mtiifu na msikivu, Bwana huwa anafanya, kuliko ukawa ni mpokeaji alafu sio mtendaji.
Amen. Amen.
Unaweza ukawa ni mtu wa kulalamika na kulaumu siku zote. Kwa hiyo walio watumishi wa Mungu huwa hawana kulalamika. Walio watumishi wa Mungu hawana malawama yoyote, kwa sababu ni watu wa kuachilia mambo yote ili waone Mungu anataka kufanya kitu gani.
Ndio. Amina.
Ndio
Huyu ni mtumishi wa Mungu, mchungaji, anapatikana kule wapi?
Sumbawanga, Lahera,
Sumbawanga. Kwa wale wote mlioko Sumbawanga, Mahera, mnaweza kumtafuta mtumishi wa Mungu akawasaidia katika mambo ya rohoni na ya mwilini pia, ili muweze kuukulia wokovu.
Lahera,
Tukushukuru sana mtumishi wa Mungu Bahati kutoka kule Sumbawanga, ambaye umekubali kufanya na sisi interview kwa ajili ya kuwahakikishia Watanzania na wasio wa Tanzania juu ya ukweli na uhalisi wa baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga kuwa Mtanzania halisi.
Lahera, Sumbawanga.
Tunakushukuru na Mungu akubariki sana. Endelea kumtumikia Mungu katika hali ya ukubwa na Mungu akatunze huduma ulionayo.
Amen.
Amen. Tunashukuru sana.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Asanteni na ninyi pia kuniona na kunikaribisha kwenye eneo yenu ya taarifa ya habari.
Ndio. Yes. Amina. Tunakushukuru pia.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Asanteni.
Amen. Mungu akubariki mtazamaji wa Maachilio Online TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Shenya Kimario na mtumishi wa Mungu Bahati Mwaigaga aliye halisi kabisa kaka yake baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga.
Mungu akubariki.